Ni Pulundu TV, mtazamaji wa Pulundu TV, asante sana kwa kuwa unatufuatilia. Asante kwa wewe ambaye umesubscribe na asante wewe ambaye unaendelea kuwa pamoja na sisi. Turn on notification na kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa. Hii ni katika mechi ya Simba Sports Club dhidi ya Tanzania Prison, moja kati ya mechi ambayo iliweza kutoa magoli 2-0, kwa maana ya kwamba mgeni Simba Sports Club akimwadhibu Tanzania Prison goli 2-0. Sasa nataka tuzungumze kiufundi zaidi, hii mechi ilikuwa ni mechi ya namna gani ama ya aina gani kiufundi? Ni kwamba kocha Steve Barker alichagua kuanza na kikosi ambacho kwa haraka haraka kama ungeangalia ungeweza kufikiri ni CAF Champions League. Kwa nini? Kwa sababu kunako katika milingoti mitatu pale alisimama Mamadou Tanja Kasali, lakini pia left back akiwa Kibabage, right back akaanza na Duchu, akaanza na Kapombe, lakini center back Rushine Junior akisaidizana na Tule, lakini pia kunako namba 6 ama shilingi 6 Kagoma akasimama pale, lakini namba 8 akasimama Jospi Loemba, lakini upande wa kulia akasimama Leda Segeye, lakini upande wa kushoto ama winga ya kushoto akasimama mtu mzima Oura, lakini pia kunako katika namba 10 Clatous Chota Chama Mwamba Lusaka, namba 9 akamaliza Selemani Mwalimu. Ni kikosi ambacho kilikuwa kikosi kweli kweli. Moja kati ya vitu ambavyo mimi binafsi nilikuwa niko shocked ni vile ambavyo beki Rushine De Reuck, ukiachilia mbali defensive yake, ukiachilia mbali ni moja kati ya watu ambao wako vizuri katika kufanya ku anticipate, namna ambavyo wanafanya anticipation, kwa maana ya kwamba namna ambavyo wanamsoma adui. Rushine De Reuck unaweza kusema kwamba ni moja kati ya mabeki namba 1 ambao tunao kunako katika ligi ya NBC Premier League. Kwa nini? Uliangalia jana ile siku hakuwa na kazi kubwa sana ya nini aweze kukizuia ama nini aweze kufanya, lakini zaidi yeye alikuwa anaenjoy kucheza na kuna muda alikuwa anacheza pia, ungeweza kufikiri kwamba ni moja kati ya wafungaji namba 9 ama namba 9. Namna ball control, ball balance kwake ilikuwa imekaa vizuri sana. Ukiangalia hata penalti ambayo alipewa kupigwa, wow, what a penalty, marvelous penalty. Moja kati ya penalti ambazo unaweza ukasema kwamba ni penalti bora kwa sasa ya msimu wa NBC Premier League ambayo tunaweza tukaiona. Ilikuwa kama Panenka, tunaweza kusema ni mfano wa Panenka, ni Panenka lakini kama mfano wa Panenka ilikuwa ni moja kati ya penalti nzuri sana. Ni nini hasa ambacho Simba walikifanya? Unaona Simba waliopti kucheza sana upande wa kushoto wa Kibabage, kwa maana ya kwamba timu ilionekana kupanda sana kupitia upande wa kushoto, huku upande wa Kapombe ukionekana kuwa still zaidi. Ndio maana kama ungeona ile mechi usingemuona Kapombe akipeleka sana mashambulizi, lakini zaidi Kapombe alibaki nyuma, huku upande wa kushoto ulikuwa ukimwona Kibabage akipanda. Ndio maana kocha aliopt kuanza na Kibabage upande wa kushoto kwa sababu Kibabage ana uwezo mkubwa sana wa kupeleka mashambulizi. Kunako eneo la katikati Tanzania Prison waliweza kuzidiwa kabisa, kwa sababu kwanza moja walikuja na mfumo wa 444 wa 442 kwenye makaratasi, lakini kama ungeweza kuangalia wakati wanacheza bana, ulikuwa ni mfumo fulani ambao ulikuwa unamuona pale mbele George Mpole peke yake kama standing striker wa Tanzania Prison, huku timu nzima ikiwa ikianzia katika mstari ule wa katikati, hata kama timu ikiwa inashambulia. Lakini kitu kingine ni kwamba Tanzania Prison walitegemea kufanya counter attack ili kuweza ku unlock ile defensive ya Simba Sports Club, kitu ambacho unaona kwamba wanakosa wale wachezaji wenye quality ya kufanya counter attack ya kwamba okay, now sasa ni muda twende tukafanye nini, tukaataki. Kwa hiyo naweza kusema ni moja kati ya mechi ambayo kiukweli ilivutia sana kwa wapenzi watazamaji wa Simba Sports Club, japo tatizo la Simba linabaki kuwa lile lile, kwa sababu matokeo yote yalipatikana kunako katika kipindi cha kwanza, lakini mara baada ya kipindi cha kwanza kutamatika hakukuwa matokeo mengine, kitu ambacho imekuwa ni hali ya kawaida kwa Simba. First half wamekuwa wakifanya vizuri, lakini second half wamekuwa ni moja kati ya timu ambazo hazifanyi vizuri kabisa second half, kwa maana ya kwamba ni ngumu sana Simba ya sasa kukupa matokeo Second half. Kama hawakukupa matokeo first half, basi second half inakuwa ni ngumu sana. Hii ni kuhusiana na Simba Sports Club. Kuna mengi sana ambayo tunaweza kuzungumza kuhusiana na Simba Sports Club, lakini yote kwa yote pia kumbuka mnyama kesho pia anaingia dimbani kukabiliana na Dodoma Jiji kunako kule Dodoma. Tutarajie ni approach ipi ambayo Simba atakuja nayo. Approach ambayo Simba atakuja nayo kwangu mimi haitakuwa tofauti na ile approach ambayo aliifanya akiwa na Tanzania Prison. Hii ni Pulundu TV ambayo unaendelea kuifuatilia. Asante sana wewe ambaye umesubscribe. Usisahau kwenda pale TX Worldwide Sticker Point ili uweze kupata stika yako kali kweli kweli kama unavyoiona kwenye background, lakini pia hata meki yetu inapendeza, kila kitu unachokiona kinapendeza cha Pulundu TV. Tunajidai na TX Worldwide Sticker Point. Tembelea pale uweze kupata huduma bora zaidi. Mimi ni Aidan, nyuma ya kamera ni TX Worldwide mwenyewe.